Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina shafina Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Maashira alhadirin, tupo tunazungumzia kwa wakati huu swala zima la zakatul fitri, kwani ndio wakati wake. Hatuna budi kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu popote wale walipo kuhusu jambo hili lililo muhimu kwa kila Muislamu. Anasema wahiya wajibatun inda al-a'immati al-arba'ati ittifaqa, zakatul fitri yo ni wajibu mbele za maimamu wote wane, ittifakan, kwa kuafikiana wote wamepatana, zakatul fitri ni wajibu kutekelezwa. Washuriat, imewekewa sheria hii tathira liswaimi, kwa kumtwaharisha mwenye kufunga, minal khalali lwaqi fi saumi, umtwaharishe kutokana na makosa yaliyojitokeza tokeza katika kufunga. Kani mwanadamu wote si kamili, anaweza kutokea vijikosakosa vidogodogo, basi zakatul fitri inakuja kuklia au kusafisha makosa yale. Kasujudi sahwi, kama sijidatu sahwi liswala, kule kwenye swala. Fa innahu, akika zakatul fitri yajburu lghalala alwaqia, akika zakatul fitri au hakika nini sijidatu sahwi yajburu lkhalal, inayaunga makosa alwaqia yalotuka fiha, katika swala. Na ndio hivyo zakatul fitri nayo inaunga makosa yaliyotuka katika kitendo kizima cha saumu. Asema furidhat, ibada hii ilifaradhiwa fi sanati thania, ilifaradhishwa fi sanati thania, katika mwaka wa pili minal hijra, tangu mtume kwa mamaka kwenda Madina. Kabla Eid al-Fitr biyaumain, kabla ya kufika Eid al-Fitr kwa siku mbili tu hivi ndio ikaja sheria ya kufaradhishwa zakatul fitri au wajibu. Wengine wanatatizika, kwa nini wasema imefaradhishwa alafu kule mwanzo umesema ni wajibu? Ni makindano ya madhhabu. Madhhabu yetu ya Kishafi, wajibu una nguvu kuliko faradhi. Wajibu na faradhi ni kitu kimoja. Madhhabu ya Imam Shafi, wajibu na faradhi ni kitu kimoja, kiko sawa sawa katika daraja zake. Lakini madhhabu ya Imam Abu Hanifa, wajibu uko juu zaidi kuliko faradhi. Ndio maana ukaona wanataja faradhi, sengine wanataja wajibu. Ni darasa ndefu, inshallah iko siku nayo tutakuja tutaizungumza kwa urefu. Asema faradha Rasulullah, alifaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, sadaka ya fitri hii nini zakatul fitri, wanataja sadaka kwa maana ya zaka. Asema tuhurata liswaimi, kwa ajili ya kumtwarisha mwenye kufunga, minallahawi warafathi, kutokana na puo la maneno, warafathi, na puo la vitendo. Pia watumata lilmasakin, na kwa ajili ya kuwalisha maskini wasiokuwa na uweza. Sa faman addaha, mwenye kuitekeleza zakatul fitri, akaitoa zakatul fitri kabla swala, fahiya zakatu makbula, hiyo ni zaka hasa iliyokubaliwa, umepatia ndiyo sawa. Waman addaha, na mwenye kuitekeleza baada swalati liidi, fahiya sadakatu mina sadaka, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, sio ule wajibu uliotekeleza, sio ile faradhi uliotekeleza. Anasema Mtume Muhammad, ughnuhum, watoshelezeni hao mafakiri, andhuli suali, kutokana kuepukana na udhalili wa kuomba. Ughnuhum, wakwasieni, watoshelezesheni, andhuli suali, waepukani na udhalili wa kuomba, fi hadha alyaumi, katika hii siku ya Idi. Ashara alayhi salatu wasalam, ameashiria Mtume katika hadithi hii alayhi salatu wasalam, ila anna hadha alyaum, kwa kwamba siku hii, siku ya Idi, inama yakunu ida lilfuqara, akasema vinginevyo inakuwa ni sikukuu kwa mafakiri, idha stughnu, watakapokwasiwa, watakapotoshelezwa, fihi, katika siku hii, ani suali, kuacha kuomba. Maana kila mmoja akapata fungu lake la zakatul fitri, hana haja aombe, anatulia.
Biusuli sadakati al-aghniya, kwa kuwafikia wao sadaka ya matajiri, ilaihim, ikawafikia wao mafakiri. Mnawasaidia, mnawazuia na udhalili wa kuomba watu, maana alhamdulillah wameshapata kiasi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, saumu shahri Ramadhan, saumu ile ya funga ya Ramadhani, muallakum baina samai wal ardh, imetundikwa hapa kati ya mbingu na ardhi. Wala yurfa'u, wala haitanyanyuliwa kupelekwa juu, illa bizakati lfitri, ila kwa kutekeleza zakatul fitri. Kwa ndugu yangu Muislamu, wewe uliofunga jijue mwezi mzima wa Ramadhani uliofunga, kama hujalipa zakatul fitri, saumu yako haifiki kwa Mungu, iko hapa katikati hapa yazunguka tu mpaka utekeleze zakatul fitri. Sawa? Na kiwango chake ni nini zakatul fitri? Naweza swali likaja hapo. Zakatul fitri ni arba'atu amdadi, vibaba vine, vibaba vine. Hivi vibaba, kibaba ni nusu, kibaba kimoja ni nusu kilo. Hii nusu kilo, kilogramu, nusu kilo inazidi kidogo, haifiki nusu na robo, inazidi kidogo. Sasa ili utimize vibaba vine, ni vizuri utoe kilo 2.5, sababu kilo 2.5 itakuwa ni ihtiyatan, umekamilisha vile vibaba vine na vimezidi kidogo. La utaweza kutoa kilo 3, ni bora zaidi hasa. Na kwa mji wa Tanga inachotakiwa zakatul fitr utoe kile kitu ambacho mnakipenda pale mjini. Na hapa Tanga tusidanganyane, Tanga twapenda mchele, twapenda ubwabwa, wale wa nazi, pilau, biriani, basi tutoeni mchele wa basmati. Kwa sasa hivi ndio mchele Gautam unaopendwa na kila mtu, kila mmoja atoe Gautam. Na Imamu Abu Hanifa anasema inafaa, inajuzu pia ukatoa nini? Ukatoa mali, ukatoa pesa baada ya kutoa chakula. Na hii hata mimi naikubali zaidi, japokuwa wako wanaopinga, lakini maimamu ni wanne, unamchagua yote utakayemtaka wakati wakitaka kutumia. Imamu Abu Hanifa anasema ni bora kuibadilisha kutoka kwenye chakula ukaileta kwenye pesa. Kwa sababu gani? Unaweza mtu akaletwa zakatul fitri na watu wanne, watu watano. Sasa kila mmoja akakuletea mchele hapo ndani, huna nyama, huna kitunguu, huna bizari, utakula nini? Utafanyaje? Utatumia vipi? Itabidi mchele ule mwingine ugeuze mkani. Lakini kama mtu anakuletea pesa, tayari una option nyingi za matumizi. Ima nikanunue nyama, ima ninunue samaki, ima nitafute jogoo, hakadha. Naelewa? Kwa hii ya kutoa pesa unatathmini kilo 2.5 ni shilingi ngapi? Kama ni basmati kilo moja sasa hivi ni 5,000, kilo 2 ni shilingi 10,000 na nusu 15,000. Mpe mtu 15,000, 15,000 zile atakuwa mwenyewe anaweza kutumia kitu gani na kitu gani. Chengine, zakatul fitr ni wajibu, ni lazima. Madam ni lazima, haiangalii hali ya mtu. Sio kasema mimi sina hela. Una hela, mbona utembee uchi? Una kanzu, watakiwa uuze kanzu, hata kama ni moja ni mbili, lakini uweze kutekeleza nini? Zakatul fitri. Usije ukasema mimi sina hela, kauze kofia hii. Uza kofia, tangaza kofia nauza, pata hela, toa zakatul fitri. Ni wajibu, ni lazima, ni lazima. Hakuna sababu ya kufanya usitoe. Kinachofanywa tu kama itakuwa labda ikuwa utoe wewe mwenyewe na mke wako na watoto wako 8, huna uwezo huo, basi unaweza ukatoa wewe mwenyewe na mke wako labda na watoto wawili, ukapunguza ile idadi ya wale watu kama huna uwezo. Lakini kama uwezo unao, watoto wote wameanulia nguo za sikukuu na viatu vyao, wewe una kanzu mpya, mke wako ana abaya mpya, e bwana, toa zakatul fitr. Vinginevyo utapata dhambi na saumu yako haikukubaliwa. Kwa huu ndio utaratibu wa zakatul fitr. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe Waislamu sote kuitekeleza ibada hii, kuutekeleza wajibu huu, ili saumu zetu Mwenyezi Mungu azikubali. Na insha Allah Ramadhan yurmidu dhunub, sifa ya Ramadhani ni kuunguza madhambi. Basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya mwezi huu mtukufu uyachome madhambi yetu, tutoke hatuna dhambi, Ramadhani imalizike tukiwa tuko salama salimini. Allahumma atiki rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma atiki rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma atiki rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Ndugu yangu Muislamu, nimeeleza kwa ufupi, basi ukutosheleze inshallah. Kama kuna swali, simu zangu ziko wazi, dakika yote nipigiwe, na nitajibu maswali yote yanayotakika. Walhamdulillahi rabbil alamin.